Safi mtazamaji, mambo yanazidi kuchemka tena zaidi hapa nchini Kenya. Wakenya wanazidi kumwambia William Samoei Ruto asijaribu kufikiria hata kidogo kuweza kumshika Deputy President ama former Deputy President Honorable Rigathi Gachagua, kwa sababu hapo atakuwa anacheza na live wire. Mtazamaji wangu wa Kenya na sana sana kutoka upande wa Mlima Kenya wana hasira tena zaidi na serikali ya Kenya Kwanza. Kwanza kabisa wanasema kwamba wao ndio walihusika kutengeneza serikali ya William Samoei Ruto ya Kenya Kwanza, lakini pia wanasema kwamba wao ndio wanachangia sana William Samoei Ruto kuwa kwa ofisi siku hii ya leo. Lakini wanasema kwamba licha ya hiyo yote, William Samoei Ruto amewaonyesha madharau, akamtoa Rigathi Gachagua ambaye alikuwa mtu wao ambao walikuwa wanamsikiza, lakini pia akawatoa watu wengi sana kutoka upande wa Mlima Kenya kwa nafasi tofauti tofauti. Amemtoa juzi Ndindi Nyoro, amewatoa viongozi wengi ambao walimsaidia kwa kiasi kikubwa sana kuweza kuchaguliwa kama rais wa tano wa Jamhuri ya Kenya. Na sasa hivi wanasema kwamba kama kuna kitu ambacho hawatakubali kabisa ni kuangalia na kuona Rigathi Gachagua akiweza kuondolewa ama akiweza kukamatwa na kuwekwa ndani, kwa sababu inasemekana kwamba mambo mengi ambayo Rigathi Gachagua alimwaccuse nayo wakati wanamuimpeach yalikuwa ni mambo ambayo hayangestahili kumfanya Rigathi Gachagua aweze kuondolewa kwa ofisi, kwa sababu kuna viongozi wengi sana ambao wako kwa serikali ambao wako na makosa kubwa. Kama ni corruption, hatuwezi sema kwamba Rigathi Gachagua ndio alikuwa corrupt mtu mmoja ama akiwa peke yake. Kama ni wizi, hatuwezi sema Gachagua ndio alikuwa mwizi akiwa peke yake. Na niko na uhakika kwamba kama William Samoei Ruto alikuwa anajua kabisa kabisa kwamba kuna evidence Rigathi Gachagua alikuwa corrupt na ama aliiba pesa mahali, saa hii wangekuwa wamemshika Rigathi Gachagua na kumweka ndani kwa sababu ya hiyo makosa. Lakini kwa sababu ilikuwa ni mambo ya kisiasa tu, ndio maana unaona wameshindwa kumkamata na kumweka ndani kwa sababu hawana evidence kabisa kuonesha kwamba Rigathi Gachagua alikuwa mwizi ama alikuwa corrupt ama alikuwa anafanya anatumia ofisi yake ya deputy president vibaya. Nataka nikuoneshe vile watu wanazungumza, mtazamaji wangu, sana sana watu wa Mlima Kenya wakiwa na hasira tena zaidi kwa William Samoei Ruto, alafu endelee kuzungumza zaidi.
Unataka kushika Rigathi Gachagua. Raundi ukishika Rigathi Gachagua, kama sisi bunge ya Githurai, na kuambia William Ruto, hiyo State House unajificha hapo, tutakukujia. Na kama sio hiyo, William Ruto, you must go home.
Yeah. Siku Express.
Na ukiguza Gachagua, sisi tutatokea nje hapa Thika Road, tutakuwa tunafunga. Magari zitakuwa zinaenda town, hakuna biashara zote tutakuwa tumefunga. Mumechukua Rigathi Gachagua, mnamwekea ati alikuwa anafanya ujambazi. Ukachukua Rigathi Gachagua ulimwekea sumu. Na we William Ruto, hizi vitendo ambao unafanya, juzi uliongea na mtu mwenye amekufa, unaenda kunyang'anya shamba. Sasa William Ruto, uko na akili aina gani ambayo unaongea na watu ambao wamekufa, unanyang'anya wakale shamba? Saa hii umekuja Mount Kenya, unataka kuua Gachagua. We mwenyewe ukafukuza Gachagua kwa hiyo kiti, ukaweka caretaker. Wakati umeweka huyo caretaker, mwenye nyumba ndio anakuja. Na we Gachagua unataka kuuliwa. Hatutakubali round hii. William Ruto, hata sio president. Nasikia mwingine anasema Mr. President. Huyo sio Mr. President, anaitwa Mr. Mwizi. Juu hiyo kura ambayo alikuwa ameiba. Sikia bila Wakenya wakutaki, unaitwa Kasongo, unaitwa majina ambayo za ujinga.
El Chapo.
El Chapo.
Ulikuja Mathare ukapromise mashini ya chapo, tujaiona. Sasa wewe ni mtu wa ahadi za uongo. Mapasta wale ambao wanaenda Ruto anakuja kwa kanisa anawapea pesa.
Sisi tumekuambia hivi, whether upange kuchukua bunduki uende uweke kwa convoy ya Gachagua, whether umwekee dawa, I told you yesterday, you can kill the messenger but you cannot kill the message. Hata Gachagua ukamuua leo, sisi bado tunajua Kasongo ni one.
Sawa.
Tunajua Kasongo ni one.
Sawa.
Hata ukashika na, nini Natembeya saa hii, uweke Natembeya Manyani, uweke Natembeya Kamiti, umweke wapi? Hata Yesu Kristo alikufa miaka 2000 iliisha, lakini bado mpaka saa hii mapasta wanakulianga jina ya Yesu Kristo. Hata ukiua Natembeya, sisi bado tunafuata nyayo za Natembeya. Moi alikufa na wewe William Samoei Ruto bado unafuata nyayo zake za wizi.
Unafuata nyayo zake za ukora, unafuata nyayo zake za abduction. Sisi tunataka kuambia hivi, William Samoei Ruto, ushike Gachagua. Nilikuambia ushike Gachagua ndio utajua Kenya ni ndogo. Na utajua Sugoi na State House unaweza enda na 30 minutes. Sisi William Samoei Ruto hatubargain, hatukuombi kuishi Kenya. Kenya ni yetu, na wewe ulizaliwa na mama kama sisi. Wachana na Rigathi Gachagua. Kama amekushinda sera, kaa huko Sugoi. Kama amekushinda tactics, kaa huko Sugoi. Chama imelonjiwa, hata haijamaliza wiki, hata haijaanza kunyonyeshwa, mumeanza kuchemuka. Sisi tunataka kuambia, ngojeni tunyonyeshe chama yetu. Ngoje tunyonyeshe chama, tunyonyeshe chama, tuitembeze, tuionyeshe bedroom, na ndio mkuja hapa na mehemehe. Na sisi tumewaambia, mzungu alisema forgive but don't forget. Sisi tuliwasamea ile mambo mlifanya 2007, lakini hatuwezi sahau. Gachagua was not inciting people. Gachagua was giving you a warning that let the vote of Kenyans count. Kwamba sisi tukipiga kura, kura yetu kama nimepigia Gachagua ifike Bomas ikiwa kura ya Gachagua. Usiibe kura. Mimi nikipiga hapa Githurai ikifika Bomas inataimsiwa with a reciprocal ya 3. Sisi nataka kuambia wewe William Samoei Ruto, kama ni kushika Gachagua, endeni mushike Kamket. Alisema kura mta manufacture. Mushike mtu anaitwa Farah Maalim mwenye alisema Gen Z kama yeye ni kiongozi angeua Gen Z 5,000 5,000 kila siku. Endeni muanzie hapo. Mkishashika Farah Maalim, mushike Kamket, mushike Kibet, mushike Sudi, mushike Aaron Cheruiyot na mushike hao watu wote wa bunge wa Rift Valley wale wameongea jinsi wataiba kura, then mkuje mtuambie vile wizi, vile Gachagua amekosa. Lakini muachane na Gachagua na muachane na DCP. Mnasema ni chama ya ukabila na mmejaa tumbo, mmejaa joto, mmehara. Mbona sasa nyinyi mnaanza kututisha? Na mimi nimesema hivi, mmeona kile kimefanyika Kitale. Watu wa Trans Nzoia wamesongea, na hapo hakuna kurudi nyuma na hakuna kwenda mbele. Wanabuge power.
Mtazamaji, hao ni baadhi ya Wakenya ambao wanatoa maoni yao, wanaonekana kuwa na hasira sana na William Samoei Ruto baada ya kusikia kwamba Rigathi Gachagua anataka kukamatwa. So nimekuambia kwamba ni ngumu sana kwa William Samoei Ruto kumkamata Rigathi Gachagua kwa sababu anajua kwamba Rigathi Gachagua ni life wire, na akicheza naye ndio anaweza kumwangusha na kumpeleka nyumbani 2027 kwa haraka tena zaidi, kwa sababu jambo la kwanza, Rigathi Gachagua anajua siri nyingi sana za William Samoei Ruto. Wamekuwa kwa serikali pamoja, hata waliitisha kura pamoja 2022, na anajua mambo mengi sana kumhusu William Samoei Ruto. Bila shaka kuna mambo mengi sana ambayo sisi hatuyajui, Rigathi Gachagua anayajua kuhusu William Samoei Ruto. Lakini pia mtazamaji wangu, ukumbuke kwamba Rigathi Gachagua vile amekuwa akiexpose mambo mengi ambayo mambo mazito kama ile vita ya Sudan, alituambia kwamba William Samoei Ruto anahusika kwa asilimia kubwa kwa vita ambayo inaendelea upande wa Sudan. Unaona mtazamaji, juzi tu tumeambiwa kwamba kuna shamba ambayo amegrab hapa Ngong, na hiyo mambo yote tunaambiwa na Rigathi Gachagua. Gachagua anatuambia kwamba yuko na watu wengi sana ambao wako ndani ya serikali ambao wanampa habari, na ndio maana hata juzi aliposema kwamba alikuwa anataka kumuua na chemical, alipata habari kabla ya hiyo kitendo kufanyika. Siku nyingine alituambia kwamba walikuwa wanataka kumwekea sumu upande wa Kisumu, akapata habari kabla ya kitendo kufanyika. Yaani Rigathi Gachagua anaonekana kwamba yuko na watu wengi ndani ya serikali, na nilikwambia Gachagua sio mtu wa kumchukulia poa, kwa sababu huyu mtu alikuwa kwa serikali ya Moi, huyu mtu alikuwa kwa serikali ya Uhuru, huyu mtu amekuwa kwa serikali ya William Samoei Ruto. So anajua mambo mengi na plan nyingi na vile mambo huwa inaendelea ndani ya serikali. So sio mtu ambaye unaweza ukamchukulia tu kama mtu hivi hivi. So sijui una maoni gani mtazamaji wangu? Unaunga mkono watu ambao wanasema kwamba Rigathi Gachagua hafai kukamatwa, au unasema kwamba Rigathi Gachagua anafaa kukamatwa kutokana na maneno yake ambayo aliyazungumza juzi wakati anahojiwa na Obinna TV? Niachie maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section, na usiende mbali, nitarejea na mengi zaidi. Kwa sasa, bye bye.